Fanya leo tuko muibada kabisa ya tuko tunajenga sharpati ya kanisa na naona namna Wakristo wako wana leta chuma, naleta misumari, naleta manjanja na mimi mchungaji wa kanisa niko na sasa, na mimi nifanye nini? Sasa na mimi nasimama hivi, tutafanya na kazi ya sharpati pale, tunahitaji na sima. Nikasema na mimi nataka toa sima tano. Sima tano. Sasa mimi nataka simama kutoa sima tano. Mungu akaniambia sitaki. Sitaki. Sipendi. Utoe gari. Utoe gari. Nikasema mimi hapana. Sitatoa. Niko napumua pumua. Niko napumua. Nikasema Mungu, ninaongeza zingine sima tano. Zinakuwa sima 10. Nikasikia na toa gari. Jasho ikaanza kutoka. Nikasema Mungu hapana, sitatoa gari. Mimi naongeza sima ingine tano. Inakuwa kesi. Baba kamata 15. Mungu na akasema sitaki. Mimi nataka gari. Nikasema Baba, mimi naongeza ingine tano. Zinakuwa saki 20. Saki 20 basi ni za kidogo. Na akasema sitaki. Mimi nataka gari. Jasho iko inakatika na watu kule wako wanaendelea kutoa nini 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 nini. Nasema Baba, sasa mimi naongeza tano basi zikuwe 25. Mungu akasema hapana, nipe gari. Ule mkutano ulikuwa mchungu kwao. Basi mikutano yote tena kwa kutano. Hapana. Hapana, kwa mkutano wa mchungu. Ndio nilikuwa naambia Wakristo kama haiko sadaka zote ndio mtu anatoka na iko na furaha. Kasadaka kakufurahi ni kale kasadaka tu kwenye unagusa mposhe hivi na unaona. Mtoe kwa furaha. Kasema unakatoa kwa furaha. Lakini kuko zingine utatoa kwa uchungu. Kwa uchungu. Ukasimama. Na mimi nikasimama. Na Kristo nao waiwai. Naona pale, naona madamu yuko pale. Madamu anaikala pale. Watoto wako pale. Tulikuwa nao mugari.
Niwaite kwanza twende nje tufanye reunion ndio tu. Jamaa yangu mkete kwanza twende nje tuongee. Itawezekana? Toka. Nasema na mimi kwa hii kazi yetu tuko tuna na Mika kwa hii kazi. Na mimi niko na taka kutoa. Na mimi nitatoa. Ninaona bibi yangu eski ataelewa hiki kitu kabisa. Watoto eski wataelewa hiki kitu. Ni sadaka ya nguvu kabisa. Mungu, hii sadaka sinaweza ikaniharibishia nyumba hii. Sadaka itanigusa kwa Baba. Na mimi kwa hii kazi yenyewe tuko tunataka kufanya, na mimi niko na sadaka ya kutoa. Kule walitoa basi. Sema hapa ni danger, ni hatari, njoo nakubali size. Nikagusa kwa mfuko, nikatosha funguo ya gari. Niko naona namna bibi yangu hata. Na mimi natoa hii. Mungu nisaidie tu asizimie, unisaidie basizimie. Lakini mimi nimefanya yenyewe umeniambia. Bwana Yesu asifiwe. Inaomba Abrahamu afanye reunion na Sara kusudi watoe Isaka. Wakifanya reunion Isaka atatolewa kweli. Akiita mayomba yake na Isaka, Isaka atatolewa. Atachinjwa. Ndio vile Mungu ameniambia kama sadaka yenyewe naenda kumtolea ni mtoto huyu, huyu mtoto na kusikizi nitamtoa, haiko kumpeleka wamuombee, lakini mimi peke takamata kisu na mimi najenga madhabahu na mimi namchinja, mimi nachinja, mimi napasula kutumbutumbu na konga moto, kisha mimi natia makuni mingi na kuni ameniambia tutapanda nazo, kisha tuna nakonga na washa mpaka analungula mpaka anakuwa majivu. Ndio vile Mungu ameniambia nende nifanye. Isaka atatolewa kweli? Kichwa ya Abrahamu imeharibika. Abrahamu mkamate mfunge. Naweza ona tu anatendea hivi yenyewe kwa anasema mtoto mfunge. Lakini Abrahamu akasema ninatoka asubuhi asubuhi, Isaka beba kuni, Isaka tunaenda na moto, tunaenda na kisu, tunaenda mlimani na wafanyakazi, twende. Wanakwenda safari, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Abrahamu ndani ya moyo wake ilikuwa anapigana na roho kusema naenda chinja tu, sababu ni Mungu amefanya nini? Ni yeye amesema kwamba nimupe vyake huyu mtoto. Kwanza nimempata kuneema, nilikuwa nishamkosa, nimempata mzee tena naniomba nani? Kamupa, tutachinja leo. Kamuchinja, kachinja. Alikuwa anapanda mlima, alikuwa anapanda, akaacha watumishi, akapanda na Isaka. Isaka alikuwa ameshakomaa.
Akaona kuni tuko nazo, moto tunao, kisu iko, lakini chenye hatukupanda nacho ni sadaka. Sadaka. Papa, papa, mbona tunapanda na kuni leo na tunapanda na moto na kisu, lakini sadaka ya kuchinja leo iko wapi? Unaweza ulizo ilikuwa ya teketeke kuizibia. Uko nalia kwanza mumoyo, mimi nenda chinja mwana, kisha kimwana nacho ndio kinakuuliza sadaka iko wapi? Attention, attention, mwenye uko hapa, tuko walinzi wa Mungu, tuko walinzi wa mali ya Mungu, lakini inafikaka wakati ile mali ya Mungu yenye tunalinda nayo inatusemesha kwamba usitutoe, sababu mahitaji iko. Sadaka inaongea. Sadaka inakwambia sasa unataka nibeba. Sasa unawaza mwezi wa kenda utaanza mama. Tuliko naanza sikia kama huko unataka kunienda kunitoa. Sasa unawaza akili yako iko nakwambia kama utapata ingine wapi ya kujibu kwa ile mahitaji yenyewe. Unasahau yenye tuko ndani. Hii umenipata kushida. Tena unataka anza waza unitoe. Nitakusema na mtu kwamba mali ya Mungu isikuwe inakushinda, usikose kufanya mapenzi ya Mungu, kufanya mapenzi ya mwenye nayo. Mali ni yake, we mwenyewe uko wake, kisha mali yake inataka kukuintimidate, kukwambia usinitoe, usinitoe, usinitoe. Sadaka tu iko nakwambia. Sasa mbona kuni ziko, mbona kisu iko, mbona moto iko, lakini sadaka hakuna. Abrahamu naye akafunga roho akamwambia Peti, leo haiko vyangu ndio vitatolewa, lakini Mungu atajipatia mwenyewe. Ya leo ni Mungu ndio atajipatia. Haiko marenio ndio zitamupa leo, haiko decision yangu ndio itamupa leo, lakini yenye itamupatia leo ni yeye mwenyewe atajipatia, atajipatia. Acha niseme na mtu kwamba mali yenye uko nayo Mungu akiitaka uko nampatia bila kupigana tu, bila kupigana. Nimeielewa tu wakati nimeitika tu kuacha contact. Mnaweza vilikuwa teketeke. Mnaweza kurudia kunyumba vilikuwa teketeke. Bibi yako haiko hapa, lakini tutakuwa naye dimanche, tawaambia namna vilikuwa kunyumba dimanche. Sasa tunafika kunyumba. Mama Basi unawaza sadaka zote zenye tunatoaka, ndio unarudiaka na furaha, ndio unarudiaka baseme merci, ndio unarudiaka baseme ulifanya mzuri. Hapana, zingie kwambia yeye ulijiwazia, unajiwaziaka. Sasa utaona sasa, utakoma, utakoma, utakoma. Natia kisu juu, unaenda kuchinja. Na Biblia ninapoisoma, Abrahamu hakukuwa anafanya ese, hakukuwa anapima aone kama nilikuwa naenda chinja.
Kiona. Bwana asifiwe. Chenye tulikuwa natafuta tumekiona na nimekielewa sana. Kumbe Mungu anakuanga anataka aone moyo wetu unatii neno lake namna gani juu yetu kwa ulinzi wa mali yake. Ni nini njo Mungu ameona ndani ya moyo wako wakati anakwambia nifanyie hivi? Abrahamu, Abrahamu. Mungu akamwambia leo njo nimejua kumbe unanipenda. Ni leo njo umeniconvince. Sasa achana na vya kuchinja mtoto. Si ulikuwa umekatala mchinja? Sasa ungekatala mchinja. Sasa ungekuwa umekatala mchinja. Si ungejitesa bure. Kumbe na kumchinja hauta mchinja. Kukubali kumchinja haiko njo kumchinja. Sijui kama mimi naeleweka. Unaenda kuchinja. Kumbe Mungu anataka aone tu kama unaenda kufanya nini? Kuchinja. Lakini Mungu iko na solution ingine juu ya kuchinja ile siku. Unaweza kataa kwenda kumtolea Mungu kwa mali zako. Kumbe yenyewe Mungu iko na kutayarishia juu ya ile yenyewe kwa anakuambia umupe, kumbe ni ya juu kushinda vile vyako. Yenyewe unawaza ni vyako. Unashindwa kwenda kuchinja, kumbe yeye kwanza kwa mawazo yake hautachinja, lakini vya kuchinja alishavitayarisha. Alikuwa anataka tu aone kama Abrahamu atatii. Abrahamu alipotii, ukichungulia maandiko matakatifu, neno la Mungu linasema alipogeuka asikie sauti iko inatokea wapi, akaona kichaka nyuma yake huko kidume kikubwa cha kondoo chenye hakuona saa alifika pale, chenye hakuona saa alifika pale. Alikiona kimenaswa naswa mapembe yake ndani ya kichaka. Sasa hiki kondoro kinatoka wapi? Sikingeshionyesha mbele nianze funga mwana na kumtandika juu ya makuni, kinatoka wapi? Kinatoka katika kutii kwako. Sababu ulitii, ndio maana kikondoro kinatokea pale. Sababu ulikubali hukukataa, ndio maana kondoo inatokea pale. Sababu uliitika yenye Mungu anasema, ndio maana kunaumbiwa kondoo pale pale. Sababu vyote dunia na kujaa kwake ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Unaweza kataa kutoa, kumbe uko unajitesa mwenyewe. Nilikuwa naambia madamu, bo, sasa so unaona ile gari tangu tuliitoa huko, naona jinsi mambo iko ina tuliitoa tuko bure. Kagari kangu ka kwanza kaanza mwaka jo mbona ningali na vuma mkagari. Naambia ukalete sasa, ningali naanza na watu wanasema huu kichwa yake haiko sawa. Kagari kenye amepata sasa hivi. Oh. Ujionyesha. Ulikosa vingine vya kutoa. Japo nilipigana sana na Mungu pale kukiti, akasema tugari, lakini nilipokubali kukata ile kamba na kutoa, hapana, hapana. Miujiza inatokea tu pale nyuma. Mkichaka nyuma yako kichaka inazalaka makondoro. Kichaka inaumbaka vyenye havikuwa vinaonekana. Kichaka inafanyaka kwenye hakuna kitu kunakuwa kitu, kama tu ulitii sauti ya Mungu. Mpendwa, nikukumbushe kama uko mlinzi wa mali ya nani? Uko mlinzi wa mali ya nani? Wewe peke uko mali ya nani? Uko mali ya Bwana, na kisha unakuwa mlinzi wa mali ya Bwana. Bwana akihitaji mali yake mupe, sababu haiko mali yako, ni yake.
Na ukitii tu yenye Bwana anasema pale nyuma yako, nyuma yako, nyuma yako kunatoka miujiza, kunaumbika vyenye havikukuwako, kunafanyika vyenye hakukuwa na waziri. Mimi niko bure, nilikuwa bure mwa hii mwingine ya Goma. Si mniache niwaambie kidogo. Bure. Bure. Papa ananiua sana. Si papa ananiua. Nilikuwa bure mimi, bure. Papa alikuwa anapandaka kwetu. Ngali na nguvu anapanda kabisa, namuona anakuja kwetu. Mie mawazo mu projet zangu nilikuwa na hiyo ninatembeaka dakika mgari mie. Mie huyu. Huyu bwana ananiua uja. Uja mtaka tunaiwana. Si tunaiwana pastor? Tunaiwana. Yeye alikuwa boss kunishinda. Tunaiwana. Niko boss, alikuwa na mavuatire na nini. Yeye nilikuwa bure. Nilikuwa bure na tuko marafiki tu lakini na niko bure na yeye iko na kanguvu yake. Alikuwa na kanguvu, mimi niko bure na niko rafiki yake. Kwa bure. Sikukuwa na nyumba. Kwa bure bure. Kwa nalalaka mkanyumba kabutike. Kabutike sawa kibutike ya vileleshi. Kabutike kenye unalala. Na kifu. Batoto nilikuwa nawalalisha chini ya kameza. Chini ya kameza. Muzogee msukumane mule chini ya kameza. Na wakati mwingine ukilamuka unakanya. Umwenye mlizaliwaka materio. Umwenye mlizaliwaka pie. Mimi hapana, hapana, bure huyu, bure mwenye mko mnaona. Bure. Wakati mwingine mvua ikinyesha tunakula na tunasimama shie bote. Sababu mvua iko na matoni ziko zinaanguka. Kusudi zisianguke msosi, tunaangalia kwenye haziko pale ndio tunakalkile. Mfanye mizaa. Mfanye mizaa nyie. Lakini mie najua kwenye sadaka imenitosha. Najua kwenye sadaka imenitosha. Tangu nilifanya ile kutii sauti ya Mungu, Mungu akageuza kati, kabadilisha. Na mie sikuwa bure bure mwa Mungu. Hapana, na mie sikuwa bure bure. Na mimi naweza ikala katikati ya wanaume wengine. Na mimi nasema, mimi naweza tumiwa fere pale na mimi najibia hayo. Mimi naweza itiwa mrenio na mie ya kutafuta na mimi naitiwa. Haiko vyepesi. Haiko vyepesi. Sababu tulitii yenye Mungu alisema. Tulipotii tuko naona vichaka mpaka sasa. Viko vinazala tu makondoo. Viko vinazala makondoo. Vinazala makondoo. Vinazala makondoo. Mungu akuwezeshe kila wakati katika maisha yako. Ujue kama uko mali ya Mungu, lakini pia ujue kama na vilivyo kwa mkono wako vyote ni mali yako. Na Mungu akivihitaji, fanya nini? Usizuie mkono wa Mungu. Na Mungu atubariki jioni ya leo. Amen. Tuwe na maombi. Tuwe na maombi.
Maombi yenye tutaomba jioni ya leo ni kuambia Mungu atupatie roho ya teketeke. Hapana sana ile roho yangu ya kupishana na Mungu. Na kwanza tuko na katiana bei na Mungu. 5 10 God. Bon, 15 basi God. Bon, mimi nakupa 20 God. Bon, basi mimi naongeza 25 God. Nachokeshana na Mungu kubyake. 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 Hapana. Ambia Mungu nipe moyo mwepesi kujua kwamba ninachunga mali yako, na unapohitaji kwa kazi yako, unapohitaji kwa mahitaji fulani, Mungu niwe tayari. Simama tuombe. Simama tuombe. Niwe tayari. Niwe tayari. Niwe na moyo mwepesi. Niwe na moyo wa nyama wakati wowote unapohitaji mali yako kwa kazi yako. Niwezeshe niwe mwepesi, niwe na moyo mwepesi kufanya kile unataka katika mali ulionipa, niwe mlinzi katika mali ulionipa, nichunge. Mimi ni mali yako na vile nilivyo ni mali yako. Unifundishe kukutii sawa Abrahamu, unifundishe kuwa na akili sawa Nuhu wakati ulimwambia ajenge safina. Acha na mimi niwe na akili katika mali ulionipa, nijue kutumika pamoja na wewe, lakini pia nijue kutii sauti yako unaposema nami. Twende kwa maombi. Mungu Baba, Mungu mtakatifu, Mungu uliye juu sana, Mungu Emanueli, sababu uko pamoja nasi na vyote tulivyo navyo ni vyako, na sisi ni watu wako. Sisi ni kazi ya mikono yako, tena tuko kondoo za malisho yako. Unataka kufanya lolote juu yetu, unaweza kuifanya, na hakuna wa kupingana na wewe, hakuna wa kubishana na wewe. Wewe uko Mungu, wewe uko Mungu, wewe uko mtakatifu, wewe unaweza, na ukitaka, ukiamua, unafanya na hakuna wa kukupinga. Tunakushukuru sababu ungali unatupatia kupumua leo. Tunakushukuru sababu ungali unatuwezesha kusikia neno lako, lakini pia utufundishe kujua kwamba tulivyo navyo ni mali yako na sisi ni walinzi. Tufundishe pia kujua kutii sauti yako wakati unahitaji vile tulivyo navyo kwa kazi yako. Asante Roho Mtakatifu, maana uko nguvu yetu katika Ukristo wetu. Tufundishe kuwa na roho mwepesi katika mali yako, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki.